Nimpongeze sana Mheshimiwa Hakimu na timu yako, mnafanya kazi nzuri sana katika wilaya yetu ya Songwe. Lakini pili, naomba nitumie fursa hii niungane na wakili msomi kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa sana kwenye eneo hili la kuhakikisha kwamba wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanapata haki zao. Nyie mnakumbuka katika kipindi kifupi ameweza kufanya mabadiliko ya sheria mbalimbali. Hata sasa ninayozungumza na ninyi, kamati za bunge zinaendelea kuchakata mapendekezo ya marekebisho ya sheria za uchaguzi. Hii inamaanisha malengo yake ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaongozwa, lakini pia wanaishi kwa mujibu wa sheria ambazo hizi sheria zinaongozwa na Katiba Mama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Lakini ameenda mbali zaidi. Mmeshuhudia wenzetu hawa wa vyama vingine walikuwa wanalalamika kila siku, hawapewi nafasi, hawapewi haki yao kwa mujibu wa katiba ya kufanya mikutano ya hadhara. Leo wanafanya mikutano ya hadhara kila mahali. Lakini hata juzi mliona walikuwa wanapambana kuhakikisha kwamba serikali inawakataza kufanya maandamano, lakini bado Mheshimiwa Rais ameenda mbali zaidi, amewaruhusu kufanya maandamano na mlishuhudia. Lakini kubwa kuliko yote, amepanua demokrasia katika nchi yetu. Watu wanazungumza, kila mmoja ana nafasi ya kuikosoa serikali kwa yale mambo ya msingi. Kwa hiyo naomba kipekee kabisa kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Songwe nimpongeze sana na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tumeshuhudia tumejengewa mahakama ya kisasa. Mahakama ile haiko tu Songwe, mahakama ile zipo nyingi katika halmashauri nyingi katika nchi yetu. Lakini kubwa zaidi, ameendelea kuajiri majaji, ameendelea kuajiri mahakimu. Lengo ni nini? Lengo wananchi wetu wapate haki, lakini sio kupata tu haki, wapate haki kwa wakati. Mwisho, naomba niwashukuru viongozi wetu wa dini. Mmeendelea kuiombea wilaya yetu, mmeendelea kuiombea nchi yetu, mmeendelea kumwombea rais wetu. Kitabu cha Biblia kama alivyosema mchungaji wetu, Mithali 14:34 inasema haki huinua taifa, ila dhambi ni aibu kwa watu wote. Niwaombe Wanasongwe, tuendelee kuishi katika misingi ya dini, lakini tuendelee kuishi katika misingi ya sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinazotuongoza kutekeleza majukumu yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Nawatakia kilele.